Muulizaji anauliza, kuna baadhi ya watu huwa wanatia wanja siku za Ijumaa. Unapowauliza hukwambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Je, kuna ukweli wowote juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutia wanja machoni? Jawabu ya maulama, imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia wanja wa namna fulani, na wanja ulikuwa ukitumika katika zama zake na wanaume, na ulikuwa ukitumika kwa malengo ya kitiba, kwa maana ikiwa watu wana maradhi fulani ya macho wanaweza kutumia wanja, au ikiwa wana maumivu ya macho wanaweza kutumia wanja. Vile vile kama wanajilinda na baadhi ya maradhi, wakati ule ilikuwa wakitumia wanja kwa ajili ya kujilinda na maradhi hayo. Kwa hivyo inasemekana wanja ulikuwa ukitumika kwa malengo ya kitiba, kwa ajili ya kuyalinda macho na vile vile kuyapa nguvu na kuyaondolea mfano maumivu na sababu za namna hiyo. Na wanasema wenye ilmu kulikuwa kuna wanja maalumu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuutumia. Kwa hiyo imethibiti kwamba wanja ulikuwa unatumiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwa ajili ya pambo, lakini kwa ajili ya kiseha, yani kuchunga siha ya macho. Kwa hiyo wanaopendelea kutaka kutumia wanja ingepasa waulize wanja gani hasa unaotumika kwa wanaume, itakuwa ni vyema zaidi, na bila shaka hautokuwa ni kwa ajili ya pambo, isipokuwa ni kwa ajili ya kiseha na kitiba. Wallahu aalam. Kwa hivyo tatosheka na haya kwa leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kufanya ya kheri na atuepushe kila la shari, na atujalie tuseme yaliyokuwa sawa na tutende yaliyokuwa mema. Subhanak Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanak Allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.